False 9. Naamini wapenzi wengi wa mpira wa miguu mmekwisha wahi sikia huu msamiati. Lakini pia nafahamu upo wewe ambaye hujiuliza kwa nini huyu mshambuliaji ameshuka sana chini. Kwa nini huyu striker hakai kwenye eneo lake, yeye kazi yake ni kushuka tu kwenye eneo la kiungo ama midfield. Basi jibu lako ni false 9. False 9 ni mshambuliaji wa kati ambaye tunamfahamu kama namba 9 kivuli. Mara nyingi mshambuliaji huyo hutoka kwenye eneo lake la asili na kuufuata mpira kwenye eneo la kiungo, huku dhumuni likiwa ni kujaribu kupokea mpira chini sana akiwa mbali na mabeki wa wapinzani. Lakini pia hufanya hivi akijaribu kuwatoa wapinzani kwenye shape yao na kuivuruga safu yao ya ulinzi, kwa maana akishuka atawapa kigugumizi kwamba wamfuate ama wabakishe mfumo wa timu. Kigugumizi hiko hutokana na ukweli kwamba mabeki wakimfuata wataacha pengo, na kama wakimwacha bila kumkaba itakuwa hatari sana kwao. Je, false nines walitokea wapi? Wanatumika vipi na nani alikuwa wa kwanza kutumia false nines? Kama ilivyokuwa inverted fullbacks, yani wale mabeki wa pembeni ambao huja katikati ya uwanja, Pep Guardiola ndiyo hupewa credit nyingi sana kwenye matumizi ya false nines. Lakini pia mtaalamu Johan Cruyff aliwahi kumtumia Michael Laudrup kama false nine, huku Guardiola akitumika kama kiungo wakati Cruyff akiifundisha Barcelona. By the way, Guardiola amepata ideas zake nyingi sana kutoka kwenye mifumo ya Johan Cruyff. Historia inaniambia ya kuwa false nines walikuwepo tangu zamani, zamani sana. Kuna huyu mtaalamu Gilbert Oswald Smith aliyekuwa akicheza klabu ya Corinthians miaka ya 1890 kama mshambuliaji. Huyu ndiye hutambulika kama mchezaji wa kwanza kabisa kutumika kama false nine. Lakini pia klabu ya River Plate walitumia pia false nine miaka 1920. Matthias Sindelar anayetambulika kama mchezaji bora wa muda wote wa taifa la Australia alitumika kama false nine kwenye timu ya taifa ya Australia. 1950 pia kuna hawa wataalamu wawili, nikiwazungumzia Nando Hidegkuti pamoja na Peter Pelotas ambao pia walitumika kama false nines ama namba 9 kivuli. Lakini jambo la msingi ni kwamba zamani hao mabwana hawakutambulika kama false nines, na moja kati ya jina walilopewa ilikuwa ni conductor. Sawa. Sasa huu msamiati wa false nine ulitokea wapi? Naam, msamiati wa false nine ulikuja miaka ya hivi karibuni tu. Ulitokea kwenye kizazi cha modern football, mpira wa kisasa. Yaani kwenye karatasi unamwona mtu kapangwa namba 9, mgongoni kuna namba 9, lakini mechi ikichanganya mnakutana naye katikati. Inakuwaje hii? Kwa kuwa tumeshafahamu false nine walitokea wapi, sasa inabidi tufahamu majukumu yao na wanafanyaje kazi kama timu ikiwa na mpira na timu ikipoteza mpira. Ili namba 9 awe na ufanisi mkubwa sana kama false nine, kwanza kabisa inabidi awe na uelewa mkubwa sana wa mazingira na wachezaji wanaomzunguka. Hii itamsaidia pindi anaposhuka kuja chini kwenye eneo ambalo huwa na idadi kubwa sana ya watu. Hivyo uelewa huu utamsaidia kujua asimame wapi, kuepuka pressure kwa wachezaji wanaokuja kumkaba, lakini pia kuepuka kuingia kwenye maeneo ya watu. Jambo la muhimu muhimu sana ni false nine anatakiwa awe na uwezo wa kuwakimbia wale mabeki wa timu pinzani na kushuka ili kupokea mipira. False nine pia awe na uwezo wa kuunganisha viungo na safu yake ya ushambuliaji. Lakini pia mchezaji ambaye hucheza kama false nine inabidi awe fundi sana mguuni, awe na mikimbio sahihi sana, upigaji pasi na kuunganisha wachezaji wenzie, bila kusahau uwezo wa kucheza kwenye pressure kubwa sana kwenye sehemu mbalimbali uwanjani, lakini muhimu ni spidi ya ufanyaji maamuzi. Kwa hiyo technically inabidi awe na ubongo kama wa kiungo tu. Ebana, hii nafasi ni rahisi sana kuizungumzia na kuitazama, lakini kucheza kama false nine sio kwa kila mshambuliaji. Hayo ni majukumu yao wakiwa na mpira mguuni. Je, bila mpira false nine anatakiwa afanye vitu gani uwanjani? Naam, kama timu haina mpira, jukumu la kuanza kuutafuta huanza na yeye. Na hapa sasa mshambuliaji hurudia yale majukumu yake ya kawaida na kuanzisha ukabaji ama counter pressing kwenye eneo lake. Kwa kuwa msamiati huu sio mgeni sana, najua wewe mwana SnS unawafahamu baadhi ya wachezaji ambao hufahamika na hutumika kama false nines, na kati yao wapo wenye ufanisi mkubwa sana kwenye eneo hilo. Wafuatao ni kati ya wachezaji waliowahi na wanaocheza kama false nines kwa ufanisi mkubwa sana. Lionel Andres Messi. Ebana, mtaalamu Pep Guardiola alikuwa balaa sana pindi amtumiapo Lionel Messi kama false nine. Messi ana uwezo mkubwa sana wa kupokea mpira kwenye kijiji ama presha kubwa, Kufumba na kufumbua, Messi aliwaacha watu kutokana na kuwa na spidi sana na kufanya mikimbio sahihi. Messi alikuwa na ana uwezo mkubwa sana wa kupokea mipira akiwa kwenye position ya half turn, yani unakuwa kama unageuka nusu hivi wakati unaopokea mpira. Na kama kuna beki aliambiwa amfuate Messi kila aendapo, yani man marking, basi beki huyu huwa na kazi ngumu sana, kwa maana huyu bwana akigeuka akuachie hatua mbili, basi humshiki tena. Kushuka kwake chini kuliwezesha kutengeneza zile pembe tatu zilizosaidia kuunganisha mpira kwenye ile staili tuitambuayo kama tiki taka. Mawinga walibaki pembeni ama kuingia ndani kutokana na mpira utakuwa eneo gani kwa muda huo. Anayefuata kwenye listi hii ni Cesc Fabregas. Kabla ya wakina Kevin De Bruyne kulikuwa na huyu bwana. Waliwahi kumshuhudia kwenye ubora wake, watakubaliana na mimi. Fabregas alipewa jina la Master Pass kwa maana huyu bwana aliubonda kweli kweli. Kocha Tata Martino pale Barcelona alimtumia Fabregas kama false nine, lakini pia chini ya Vicente del Bosque na La Furia Roja, the Red Fury, yani timu ya taifa ya Uhispania kwenye michuano ya Euro mwaka 2012, Cesc Fabregas pia alitumika kama false nine. Cesc Fabregas alikuwa akicheza kama hakuna wapinzani uwanjani hivi. Peter Drury husema calm under pressure. Yani anapokea moja, anainua macho, anaweka moja, anafungua nafasi, watu wanaondoka. Simple but effective football. Hii ilisababisha focus kubwa kuwekwa kwa Cesc Fabregas ili kupunguza pasi zinazomfikia, huku viungo wengine kama wakina Xavi Hernandez, Kraus, Andres Iniesta pamoja na Sergio Busquets kupokea mipira wakiwa hawana presha yoyote, na kati ya hatari kubwa ni kuwaacha hawa viungo niliwataja bila kukabwa. Karim Mostafa Benzema chini ya Zinedine Yazid Zidane aliwahi kutumika kama false nine. Uwezo wake wa kukaa na kuficha mpira ulisaidia sana kuwafungua Cristiano Ronaldo pamoja na Gareth Bale ambao walikuwa na spidi sana wakioperate kwenye winga, lakini pia katikati kwenye safu ya ushambuliaji. Wataalamu wako wengi sana, na kwa haraka haraka kuna Harry Kane chini ya Jose Mourinho, pia Roberto Firmino chini ya Jurgen Klopp, Francesco Totti pale Roma chini ya Luciano Spalletti, Carlos Tevez pale Manchester United chini ya Sir Alex Ferguson, Michael Laudrup chini ya Johan Cruyff, lakini pia Johan Cruyff yeye mwenyewe chini ya mtaalamu haswa mwamba Rinus Michels pale Ajax Amsterdam, Raheem Sterling, Ferran Torres, Bernardo Silva, Ilkay Gundogan pamoja na mtaalamu Kevin De Bruyne chini ya Genius Pep Guardiola walitumika kama false nine. Tumeshawafahamu kwa undani sana wataalamu ambao hutumika kama false nine ama namba 9 kivuli. Inabidi tutambue umuhimu na madhara yatokanayo na matumizi ya false nines. Matumizi ya false nine husaidia kutengeneza nafasi nyuma ya mabeki wa wapinzani kama watashuka kumkaba mshambuliaji. Na nafasi hiyo ikipatikana, basi wale washambuliaji wengine hufanya mikimbio nyuma ya mabeki na kuongeza asilimia za ushindi. Na kama mabeki wa timu pinzani wakiamua kubaki, basi false nine hushuka na kupokea mipira bila ya kuwa na bugdha yoyote, na hii hurahisisha sana kutengeneza mashambulizi. Technically huu ni kama mtego, na kama ukitegwa vizuri basi hurahisisha ushindi. Lakini ni hasara gani zitokanazo na matumizi ya false nine? Kucheza kwa kutumia false nine inabidi uwe na mshambuliaji mwenye uwezo wa kupiga pasi na kucheza kwenye pressure. Kama ikishindikana, basi inakuwa kama unapoteza muda tu. Lakini pia matumizi ya false nine humaanisha hatari kwenye eneo la ushambuliaji itapungua, kwa maana mshambuliaji hushuka na kujumuika na viungo katikati. Hivyo kama ikitokea timu kupiga krosi, basi haitamkuta mtu yoyote na itakuwa kama kupoteza mpira. Lakini mwisho kabisa ni kama wapinzani wataanza na mabeki wakati watatu, yani back three. Hii itasababisha ugumu kwa false nine kufanya kazi. Ugumu huu utakuja kwa maana hata kama beki mmoja akisema amfuate, bado watabaki wawili kule nyuma. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kupata matokeo. Ebana, kwa uchache sana leo tumepata nafasi ya kuwafahamu false nines. Kama kuna nilivyoviacha na kusahau, basi ningefurahi sana kama ungejumuika nasi na kutuambia kwenye comment section. Langu jina ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.